Bwana, vijembe vimeendelea kupamba moto huko katika mitandao ya kijamii. Ma-ex ambao kwa sasa wamekuwa ni maadui wakubwa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kajala jana aliweza kusema kwamba katika moja ya interview ambayo aliweza kuifanya, Harmonize alikuwa akimnyanyasa mno na alikuwa akimchiti mara kwa mara, kitendo ambacho kilimfanya pia Kajala kuweza kuachana na Harmonize. Sasa Harmonize leo ameweza kumjibu tena Kajala na ameendeleza vita huko katika mitandao ya kijamii kuweza kumwandikia gazeti zito. Nataka hili gazeti nikusomee hapa maneno makali ambayo Harmonize ameandika yakiwa yanamlenga huyo ex wake Kajala baada ya kuendelea kuchafuana vibaya katika mitandao ya kijamii, kuvuana nguo hadharani mbele ya mashabiki. Nataka nikusomee hapa ujumbe ambao Harmonize aliweza kushare katika posti huko Instagram akiwa anamlenga huyo ex wake Kajala kuweza kumtukana vibaya na kusomea huo ujumbe hapa uweze kusikia kile ambacho Harmonize amekiandika. Ameandika hivi:
Tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka. Acha kubishana na watoto wa online na kujutia moyo. Usikute unajua pengine naweza kukutana na bango la Take Me Back. Tena kinachomfanya asiolewe hatukujui, kazi kumfuata fuata binti tu. Reality unaijua wewe. Ilinikosti South Africa $40 kwa siku na jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde Gang ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ufuate biashara ya vyupi huko South? Eti chizi chizi ndio kumjengea fensi mama yako mzazi Kimara huko.
Huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Hayo ni maneno mazito ambayo Harmonize ameweza kumchafua vibaya ex wake Kajala katika mitandao ya kijamii, akimshutumu kwamba Kajala hana shukrani, hana fadhila, hana la kuweza kumshukuru Harmonize kwa yale yote ambayo aliweza kumtendea. Kumbe pia Harmonize aliweza kutoa kiasi cha fedha na Kajala alikwenda kumjengea mama yake nyumba huko Kimara, na nyumba hiyo Harmonize ameweza kumumbua vibaya Kajala kwamba ilikuwa ni kama choo cha sokoni na Kajala alishakwenda kwa Harmonize mara kwa mara na walinzi wakawa wanamfukuza pale getini alipokuwa akitaka ushauri kutoka kwa meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe. Hayo ni maneno mazito ndugu mfuatiliaji, unaona hapa kabisa kwamba tayari wapendanao wamekuwa ni maadui wakubwa kati ya Kajala pamoja na Harmonize, na wameendelea kuchafuana vibaya katika mitandao ya kijamii. Naendelea kunukuu tena, maana ujumbe ni mrefu sana huu mzito ambao Kajala ameweza kuandikiwa na ex wake Harmonize. Naendelea hapa. Harmonize amemwaga tena mchele mwingine kwamba anasema hivi, kumbe Kajala walipoachana Kajala alikwenda kwa mama yake na Harmonize kwa ajili ya mama yake na Harmonize kuweza kumtaka Harmonize warudiane tena na Kajala. Kajala alikwenda kumpigia magoti mama yake na Harmonize na aliweza kumlilia vibaya kwamba amwombee msamaha kwa Harmonize kwa yale yote ambayo aliweza kutokea. Harmonize ameweza kuyaumbua na kuweza kuyatoa hadharani yale yote ambayo yalikuwa yako nyuma ya pazia na tayari tumeweza kufahamu nini haswa ambacho kwa sasa kinaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize, kuendelea kutupiana vijembe vikali na kuvuana nguo hadharani. Tayari Harmonize ameweza kumjibu Kajala kwa maneno mazito ambayo aliweza kumwandikia katika akaunti yake ya